Mradi wetu sasa ndio unakabidhiwa. Naomba tushangilie, tupige makofi ya tukio hili. Mradi umekabidhiwa sasa. Tunashukuru, tunaomba tupige makofi, tunaomba tushangilie tukio hili.
Kuna skrini 18 ambazo hizo skrini zimebeba kamera 306 zote. Kulingana na skrini zilivyokuwepo, ina maana hapo kila skrini imebeba kamera takriban 20 ambazo zimezunguka ukuta wote. Kwa hiyo unachokiona hapa sasa hivi ipo katika mfumo wa kawaida, maana kama kuna tukio lolote linatokea huko nje, skrini husika itaonyesha kamera husika yenye ile tukio na kuonyesha ile sign pale, kile kimola kipo pale juu. Kwa hiyo hiki chumba kimegawanyika katika sehemu mbili, ukuta huu ambao inaitwa wall screen, lakini pia tunao operators ambao watakuwa hapo na kompyuta zao. Kwa hiyo kila operator hapo ana view ya kamera za kwake husika kwenye eneo la kwake, ambapo kama kuna tukio lolote linatokea huku, hawa pia wanapata taarifa ya kinachoendelea. Lakini pia kwenye hiko chumba ambacho kipo nyuma kidogo, hicho kuna skrini moja ambayo inaonyesha mfumo wote kwa ujumla unaofanya kazi, na kama kuna kuwa na tatizo lolote, mtu ambaye atakuwa kwenye kile chumba atapata taarifa ya mfumo mzima. Kwa hiyo hilo tu.
Sisi kwenye mkataba, mimi nitakuwa na screen ofisini kwangu, waziri atakuwa na screen, nafikiri Mnyepe atakuwa na screen, sio? Yes.
Kwa hiyo tutakuwa tunaona MERERANI tukiwa Dodoma.
Yes. Yes. Baada ya kukamilika ujenzi wa ukuta na katika kuimarisha ulinzi kwenye eneo hili la machimbo ya madini ya Tanzanite, ilionekana wazi kulikuwa na umuhimu wa kuweka mfumo wa CCTV camera kwa lengo la kugundua vitu na watu wanaoingia eneo la ukuta, kuhifadhi taarifa za kudumu na kuzuia wanaokusudia kufanya uhalifu na kufuatilia matukio yanayofanyika katika ukuta huu. Kamera zilizofungwa zina, kama alivyosema msimamizi wa mradi, zina uwezo wa kurekodi matukio wakati wote, wakati wa mvua, wakati wa jua, kama kuna vumbi, kama ni usiku, na bado picha itaonekana kama kawaida. Lakini ina mfumo mwingine pia ambao tukikuona wewe una matatizo, tukaingiza sura yako kwenye mfumo, siku yoyote ukisogea kwenye kamera yoyote huko itapiga alamu kwamba mtu fulani yuko mahali fulani, na sisi tutakuja kukunyakua. Kwa si tu kurekodi, lakini pia kutambua na kuonyesha mhalifu ambaye tayari alishawekwa kwenye mfumo kwamba ni mtu ambaye ni tatizo kwenye maeneo ya MERERANI. Kwa hiyo tuutumie vizuri. Ningependa kuongea kidogo tu mchakato uliofikia hapa. Mara baada tu ya kuonekana kwamba kuna umuhimu wa kuonyesha kamera, kuweka kamera, kampuni mbalimbali zilijitokeza kuomba kazi hii kabla hata haijatangazwa. Na nafikiri ilichukua kama mwaka mmoja hivi kabla ile kutangazwa. Lakini lengo ilikuwa serikali ilikuwa inaangalia kwamba tulihitaji mzalendo wa kweli kuweka mifumo hii kwa sababu ni ya usalama. Sasa hapo tulikutana na watu mbalimbali. Nikiwatajia hapa mnaweza kuona kama utani, lakini andiko la kwanza nililolipokea ofisini kwangu, anaomba kupewa hii kazi, gharama yake ilikuwa ni bilioni 83. Ikashuka kidogo baadaye ikaja 76, mwingine akaleta 33, mwingine akaleta 27. Lakini naomba kuwapa taarifa, mkandarasi huyu mzalendo wa kweli ambaye amefunga huu mfumo na unakidhi matakwa yote ambayo tunayahitaji, ametumia jumla ya shilingi bilioni 1.2. Nichukue fursa hii kumpongeza sana kwa uzalendo wake na kwa kutumia gharama halisi kutekeleza mradi huu. Mpaka leo najiuliza tofauti ya bilioni 82 ni kitu ambacho kinashangaza sana. Na bahati mbaya wale nilikuwa na wakifika kwangu naambia, lakini na mimi nimeyasoma haya. Ndio elimu yangu iko hapo, kwa kunidanganyi.
Iweke hapo, nitakuita siku nikiwa tayari, lakini sijawahi kuwaita. Nimpongeze sana Stafix kwa kazi nzuri, na ni kweli nilikuwa nakuja sana hapa. Kazi hii imefanywa na vijana wa Kitanzania, na hata ile timu niliyoiunda kusimamia ni Watanzania, watumishi wa serikali na vijana wadogo ni wataarifu. Sidhani kama kuna mmoja hata mmoja kati yao aliyefika miaka 40. Nafika kwa kwenye 20, 20 na 30 hapa. Kwa hiyo tuna nguvu kazi ambayo itafanya kazi kwa muda mrefu. Hongereni sana mkandarasi na timu ya wasimamizi. Serikali inaweka uwekezaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazohusu biashara ya madini ya Tanzanite zinafanyika ndani ya ukuta, zinafanyika kwa amani, uwazi na kwa ushirikiano mkubwa kwa wadau wote. Lakini pia mfumo huu sasa utahakikisha upatikanaji sahihi wa takwimu na udhibiti wa uhakika wa utoroshaji wa madini yetu, na hivyo mapato ya serikali yataongezeka. Na ili hii yaweze kutokea, ushirikiano wa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini ni muhimu sana. Mifumo hii siyo inakulinda tu wewe usitoroke, lakini pia ukitaka kwenda kuingoa ile kamera kabla hujafika, tutakuwa tumesha kurekodi. Kwa hata uhujumu kwenye hiyo mitambo, jamani, tuache. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, naomba tu niwataarifu kuwa baada ya ukuta kujengwa, mapato ya serikali kabla ya ukuta, maana 2016-17 yalikuwa milioni 238 tu. Lakini baada ya ukuta kujengwa, naomba kwa wataarifu kwamba katika mwaka wa 2018-19, yani mwaka jana, makusanyo yalikuwa bilioni 3.587. Hii ni zaidi ya mara 17. Mchango wa ukuta na uwekezaji wa serikali unaonekana wazi. Lakini lingine ni utayari wa nyinyi wachimbaji kufuata sheria na kulipa tozo zote stahiki. Hongereni sana kwa hilo.
Na kwa niaba ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Madini ambaye ndiye mmiliki wa ufungaji wa kamera hizi zitakazotumiwa na maafisa wa jeshi letu la ulinzi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanaowajibika katika kulinda madini yetu hapa Mererani. Tangu lilipotolewa agizo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Pombe Joseph Magufuli kuhusu agizo la kujenga ukuta kuzunguka mgodi wa Tanzanite, agizo hili alilitoa tarehe 20 Septemba 2017. Tangu wakati huo, Wizara ya Madini imekuwa mdau wetu mkubwa, maana amekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha tunafanikisha kila jukumu tunalopewa na viongozi wetu wakuu wa nchi. Nawashukuru kwa dhati kabisa Wizara ya Madini ambaye ndiyo mmiliki wa kamera hizi kwa kukubali kwenu kutukabidhi mfumo wa kamera ambazo zitasaidia kuimarisha na kurahisisha ulinzi katika maeneo yote yanayozunguka eneo lote la mgodi wa madini ya Tanzanite. Pili, nipende kuwashukuru kwa pamoja uongozi wa mkoa wa Manyara na wilaya ya Simanjiro, kwani wamekuwa nasi muda wote Tangu kuanza kwa hatua za awali za ujenzi wa ukuta kuzunguka mgodi hadi leo tunapokabidhiwa mfumo huu wa CCTV. Kwa kiasi kikubwa tutawapa ahueni maafisa wetu na maaskari, ikiwa ni pamoja na kuwaongezea uwezo katika kutekeleza kazi hii kubwa iliyoko mbele yetu. Tunawaomba wananchi wote na kwa kweli Watanzania wote kulinda madini yetu na kulinda maliasili yetu na kwa kweli kulinda nchi yetu yote kwa ujumla. Sheria ya Ulinzi wa Taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu la ulinzi ni la Watanzania wote. Kwa hiyo ni matarajio ya wizara yangu kwa wananchi wa Mererani, mtatusaidia kulinda. Kamera ni nyenzo, lakini walinzi wakuu wa madini yetu, walinzi wakuu wa maliasili yetu ni Watanzania wenyewe.
Niipongeze wizara husika kwanza kwa kufanikisha ujenzi, lakini sasa kwa kuimarisha ulinzi kupitia mfumo wa hizi TV ambazo ni CCTV. Sisi kama wadau, mimi Wizara ya Nishati kupitia taasisi yangu ya TANESCO, tuliweza kusaidia kwenye kufanikisha hili kwa kuleta mradi wa shilingi milioni 77.5 ambapo tulijenga njia za umeme wa HT wa KV 33 umbali wa mita 400 na kufunga transformer tatu zenye ukubwa wa KVA 100 kila moja, na hii tunaamini ndio mchango wetu pia katika kulifanikisha hili. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba hatimaye sasa mfumo huu unafanya kazi vizuri. Rai yangu ndogo kwa wote wanahusika ikiwemo wananchi, tutunze miundombinu hii ikiwemo ya umeme. Inapoharibiwa na sisi tukaona na tukaruhusu, serikali inabidi itumie fedha nyingine kurekebisha. Fedha hizi zingeweza zikatumika kwenye kufanya miundombinu mingine ya kijamii ambayo ingetufaidisha sisi sote. Baada ya kusema hayo machache, niseme na mimi ni mara yangu ya kwanza.
Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mkarimu, lakini pia tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amepata ushindi wa kishindo, lakini zaidi anatuongoza vyema katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Mimi nikiwa Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, sekta mawasiliano, kupitia shirika letu la mawasiliano TTCL, naomba nipongeze sana mkurugenzi, waziri kwa kuwa na sisi sehemu ya mafanikio ya mradi huu. Kazi kubwa imefanyika na nikupongeze sana Profesa Msanjila kwa ushirikiano huu. Umeona ni vyema nasi tuje tuungane nawe. Kubwa kama serikali tunafanya kazi kama team, tunafanya kazi pamoja, tunaunganisha nguvu zetu ili kuhakikisha yale tunayotamani yanatokea. Kubwa sisi shirika la simu kwa maana mawasiliano kupitia TTCL tumeweza kuunganisha nguvu hizi kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano, na tumetumia gharama kubwa kupitia serikali kuhakikisha hichi kinachofanyika kinatokea. Mawasiliano ndio kila kitu. Tuna mawasiliano ya barabara, lakini sasa tuna mawasiliano kupitia mkongo wa taifa. Niwaombe ndugu zangu, kila mmoja na mchango wake, hususan wadau wetu ambao ndio wachimbaji wadogo na wakubwa, kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu kwa kuwa waadilifu na waaminifu katika kazi zetu, ili tuweze kuondoa purukushani za hapa na pale ambazo hazituongezei tija zaidi ya kuleta taharuki.
Madini asitoke nje kabla hajalipiwa tozo na ushuru mbalimbali kwa taifa. Faida ya tozo hizi ni kwamba itachangia katika pato la taifa na kuwa na uchumi imara.
Uchumi imara kwa maana ya kwamba tutakuwa tunamsupport rais wetu kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo endelevu. Tuwe na ndege za kutosha za abiria, tuwe na ndege za kutosha za kubeba mizigo kupeleka nje, barabara zijengwe za lami, shule zijengwe, mahospitali zijengwe, barabara overflies, tuna reli na kadhalika. Hizo ndio faida kubwa ya kulipa kodi na mapato yanayostahili stahiki katika uchimbaji wa madini ya Tanzanite. Tanzanite iliyoko hapa, hii ni urithi wetu. Tanzanite hii ni fahari yetu. Tanzanite hii ni urithi kwa ujenzi wa uchumi imara wa taifa.
Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo kamera hizi zimeweza kufungwa, na katika hizi kamera tunaamini kwamba itaongeza mapato. Sisi kama wafanyabiashara wakati broker tunaamini sana kwamba Mungu ametuonekania katika kipindi hichi ambacho ni cha Mheshimiwa Magufuli. Cha kwanza kabisa ambacho ninaweza, na hizi foleni zinaleta changamoto hata kwa wale maafisa ambao wana search, maana hata wakati mwingine wanachoka. Lakini pia foleni wakati mwingine unakuta mvua zinanyesha, jua linawaka, unakuta ni kipindi kigumu. Ila kama alivyosema Katibu Mkuu Wizara ya Madini kwamba muda wowote kuanzia sasa tutaweza kupatiwa hizo skana ambazo zinaweza kurahisisha katika usachiji wanayepita pale. Lakini mwisho wa siku tunaamini kabisa sasa tunakwenda kuwa matajiri kulingana na hali halisi ilivyo. Kwenye ukuta huu kuna utulivu mkubwa sana. Ukijaribu kuangalia sasa mabadiliko yameanza kujitokeza, lakini hata mikoa ya jirani pia mabadiliko yameanza kujitokeza.
Kwa mimi kwa majina yangu naitwa Taiko Laizer, ni mheshimiwa diwani kata ya Naisinyai na ni bado ni mchimbaji katika migodi ya Tanzanite.
Meza kuu na timu ya madini na watendaji kutoka wizara madini.
Nafanya
Wanaofuata ni meza kuu na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
kazi kwenye mgodi wa kakaangu Laizer katika kazi ya kuzama ndani ya migodi.
Meza kuu na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa hiyo utaratibu huu ambao wa kukabidhi leo CCTV kamera tunauona ni utaratibu mzuri sana, kwa sababu unakuwa ulinzi umeimarishwa na bado zinalindwa zile stahiki za nchi na wananchi na wenyewe wanakuwa wako kwenye usalama, japokuwa Tanzania kila mahali ni salama, lakini hata kwenye hii maeneo ya madini tutakuwa salama zaidi.
Asante. Asante. Naomba sasa ifuate meza kuu na pamoja na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa hiyo tutakuwa tunafanya wale wenye kufanya biashara, wenye kuzama migodini wanakuwa wanafanya wote salama.
Meza kuu na wadau wa madini tunafuata. Wadau wa madini.
Kwa hiyo tunafurahia kama viongozi ambayo tunawaongoza wachimbaji, kwa sababu sisi ndio viongozi wao.
Wadau wa madini Tamida Marema. Meza kuu na watakaofuata, meza kuu na wadau wa madini Tamida Marema na wengineo.
Kwa hiyo tunafurahia hii kazi inayofanyika katika hii. Kwa hiyo tunaiona serikali yetu inafanya, na sisi kama madiwani tunafurahia jambo hili kwa sababu serikali yetu ndio inafanya na sisi ndio tunayefanya kwa kipindi hii, kwa sababu sisi ndio viongozi, tunapendelea hii kazi inavyofanyika.
Wadau wa madini
Kwa hiyo tunafurahia sana.
Labda kama mdau wa madini, kipi mnafikiri kwamba bado kinapaswa kufanyiwa kazi katika ukuta wa MERERANI?
Kinachofanywa kazi nafikiri saa ile katika hotuba wa profesa wa madini amesema watafanya juu chini ili
watakaofuata, meza kuu na watendaji wengine wa Simanjiro, watendaji wengine, viongozi pale nimeona kulikuwa na madiwani na viongozi wengine, tafadhali watakaofuata hapo.
kupunguza msongamano katika searching.
Viongozi kutoka Simanjiro tafadhali tusogee hapa.
Kwa hiyo pale hiyo na nafikiri amesema inashughulikiwa, na tunaamini kwa serikali itafanya hivyo kama ilivyofanya.
Viongozi wote wa Simanjiro naomba tusogee baada ya wadau wa madini.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.